Akapata msichana yangu mwenye alikuwa ndani ya nyumba, bibi ya kijana yangu, alikuwa bado mtoto mdogo wa miaka 20, na alikuwa na mtoto wake amemkumbatia hivi, yani mtoto ili asichomeke, na yeye hapa chini wamemwaka petroli hapa chini inamchoma, na kwa juu moto inachoma yeye, ameshikilia tu mtoto hivi.
Mi kufika napata nyumba yangu ni giza, nyumba ni moshi yote. Kauliza ni nini, kaniambia familia yangu iko salama. Mi nikajua familia yangu pengine iliokolewa iko salama, sikujua itakuwa hivi. Mi nasema tu wakunisaidia wanisaidie, haki ya mke wangu na mtoto wangu ipatikane.
Wamenitarget mimi sababu hapo awali nilikuwa nakaa kwa hii mlango na nikamove hapa, baada ya miezi 2 nikakaa kwa ile mlango ingine. So hawa watu walijua bado mimi nakaa kwa hii mlango, sababu kiini yao, mbinu ambao walitumia hadi kutumia kamba, hiyo kamba imemwaga petroli na kapeleka hadi nyuma huko, ambapo nyuma penye wanafanyia sarakasi ni dirisha yangu ya bedroom. Mimi ndo nilikuwa target kwa sababu kuna vitu ambao tumesaidiana na serikali kupitia ofisi ya DCC, County Commission Office. Iko ile mashine ambayo ilipigwa marufuku, hizo vitu za casino ambazo zinaitwa lotto machine.
Nataka kitengo ya usalama iweze kufuatilia hii jambo, kwa sababu sio jambo ya kawaida, kwa sababu hii kitu haijawahi kukua Bungoma hii.